9% ni water hyacinth.
Eh,
The only time tunaweza kosa kulala njaa maybe ni kama water hyacinth inaweza anza kukuliwa na ugali.
eh.
Yes.
Should I practice maybe something else like farming?
They are doing fish farming, but again bado hawajafika hata nini Kirinyaga bado inawapita.
Mhm. Wow. Okay.
Unajua yao ni natural, Kirinyaga wame create.
Uh-huh.
Yes, fish farming imecreatiwa.
Oh yeah, yao ni natural hii yao.
Natural Lake Victoria ni Mungu aka create Lake Victoria, but if you come to Kirinyaga, they have created very large fish ponds.
Mhm. Uh-huh.
Yes, fish farming is doing well in Kirinyaga compared to Kisumu.
So this is a challenge to our leaders.
Then unajua pia ile ulafi ambayo iko Kisumu hawangoji hata omena ikuwe tilapia, wanaikula ikiwa omena.
Uh-huh. Uh-huh.
That's why unaona huwezi pata omena Kirinyaga, utapata they are patient.
Uh-huh.
Wanangoja omena ikue samaki kubwa so that they make realistic or reasonable money from it.
Mhm. Oh.
Huko Kisumu wanauza omena sana kuliko tilapia.
Omena wanaiuza sana kuliko tilapia.
Na ukienda hata Kisumu itisha hata tilapia unaletewa underage.
No wonder hata Nairobi fish hazifiki kwa sababu
Manze, unaona Naivasha samaki inauzwa sana kuliko wewe ushaenda Kisumu kapata hawking ya samaki inafanywa. Huwezi pata, huwezi pata.
Hapana, by the way.
Hawajitumi bana, wanangoja tu ni wazembe wanangoja tu mpaka ukuje kwa soko yenyewe. But hapa Naivasha watu wananunua samaki kwa jamu.
By, kwa barabara ziko zinauzwa tu kwa jam na ni zile ni ngumu kupatikana.
Hapa Sagana wanauza samaki kwa jamu. Ni zenyewe hata kama wanasema ni plastic, but plastic iko na nyama.
Wanasema ni plastic.
Samaki Kisumu bro, hata mfupa yenyewe nakuonyesha hii nayo imeuzwa tu kwa sababu nini ni kubaya.
Mhm.
Mtu hakuwa na nini na option.
Na venye samaki Nairobi hazipatikani na venye ni expensive, mbona wasijitume maybe wa make supply kila mahali?
Sasa we need to do serious fish farming in Nyanza.
Ehe.
Tuache kutegemea Lake Victoria ati mpaka samaki zizaane.
Ehe.
Create them. Kuja hapa Kirinyaga watu wa land bana.
Wow.
Unajua ile sasa kama Mungu angewekaka Lake Victoria, Wajaluo hatungekuwa na kitu ya kujivunia bana. Hatungekuwa na vitu ya kujivunia.
Hauogopi?
Maybe biashara ya mawe
Hauogopi hawa?
Eh.
ndio ingefanya fiti, na hiyo mawe pia hatuna.
Tumbili hauogopi kukujiwa na wao?
Hauogopi wa,
Mimi kwanza nikiongea hivi ndo wananiogopa.
eh,
Wananiogopa nikiongea hivi kwa sababu nawaambia facts.
hawataki kusikia ukweli.
Unajua mtu ukimwambiaga ukweli anakuwa violent. Yes, and that's the truth. Yes.
So waanze watry kitu ingine, yani waache kulia na ile natural kwanza.
Wache kulalia vitu natural.
Eh.
Hata nyumba huko manzeni ya matope, mchanga tu yenye Mungu aliweka.
Eh.
Waende wachimbe chimbe mawe bana, wauze.
I was talking to someone earlier na akaniambia pia Kirinyaga si ati hao ndo wana growing maize sana kuliko kaunti zingine.
As long as they are growing.
Eh.
The point is they are growing.
Yes.
Hawangoji ile yenye namea peke yake wavune.
Ehe.
They are growing it.
Ehe.
Yes.
Wow.
Yes. Alafu tena hatushindani, sisi wote ni wa Kenya.
Okay. Ehe.
Yes, there's no competition. As long as usilalishi.
So kila mtu ajitume. Eh.
Yes.
Kila mtu ajitume.
Mbona Wakikuyu wanatoka hapo, ukienda hata Kisumu hapo nini hapo Kondele, Wakikuyu tena ndo wanauza samaki.
Eh.
Unasikia Mama Otis ukituma pesa ni Muthoni.
Ay, ay, ay. Motisno.
Mama Otis ni abizi bana.
So, aya, wasi wa Kisumu wajitume.
Wajitume bana, tujitume.
Mhm. Mhm.
Yes, tujitume in other counties.
In other counties pia wajitume. Mhm.
Ukiangalia tuko mpaka na airport. Central mzima hakuna airport.
By the way.
Hakuna airport bro.
Yenyewe.
Tuliekewa airport kwa sababu ni ile ati tuko na ati ni Ujaluo.
Ehe.
Ati Wajaluo ni hiyo tu swag ya landing. Ndio tukawekewa, ndio tuliekewa airport, but haitusaidii watu ambao wana land huko.
Wanasemanga wana land.
Ukiangalia reports watu wana travel wana land huko sana, ni hao watu wa biashara wa Kikuyu. Mtu ameenda kununua samaki yake, ameenda kuuza samaki.
Mhm.
Tuliekewa tu airport kwa sababu ya Ujaluo yetu ya landing, lakini hatuitumii manze, hatuitumii.
Ah. Ah. Sawa.
Ama
Oh, safi.
Haya, asante Tumbili.
Thank you.
angalia hata Range Rover mingi si za Wajaluo bana.
Umeanza sasa kuwadisi.
Sasa utakujiwa hadi kwa nyumba sasa ukianza mambo ya Range Rover.
Premium Kavagara Lounge na tumepatana na msanii.